Yake wikendi hii itakuwa inaingia mapumziko kufanya nini? Kuyapisha mashindano ya kombe la Mozzart Bet, mashindano ambayo kiukweli yameshaingia awamu yake ya nusu fainali. Nani atakuwa anacheza na nani kwenye nusu fainali yenyewe siku ya Jumapili ugani Polisi Sacco? Mechi zenyewe zitakuwa zinakuja kwenye kiwambo cha runinga yako ambacho kiukweli kiko pembeni mwangu hapa studioni, na mechi zenyewe zimesimama hivi: KCB baada ya kuitoa Kakamega Homeboyz, timu ambayo ilikuwa ndo mabingwa watetezi wa kombe la Mozzart Bet kwenye awamu ya robo fainali, wakapata tiketi ya moja kwa moja ya kuingia kwenye nusu fainali ya kombe hili la Mozzart Bet. Watakuwa wanacheza dhidi ya Kariobangi Sharks ambao waliwatoa SS Assad, timu ambayo maeneo yake makuu ni kule Pwani, waliwashinda bao 1-0. Angalau imekuwa ni sadfa. Angalia hawa KCB wakawatoa Kakamega Homeboyz kwa bao 1-0. Kariobangi Sharks wakawatoa SS Assad kwa bao 1-0. Wote wakapata tiketi ya kuingia awamu ya nusu fainali, lakini mechi nzito ilikuwa ni kati ya KCB dhidi ya Kakamega Homeboyz. Tuachie hayo mbali, hiyo ilikuwa ni awamu ya robo fainali. Awamu ya nusu fainali imesimama hivi: KCB yake Bernard Mwalala itakuwa inakipiga dhidi ya William Muluya wakiwa ni Kariobangi Sharks. Kenya Police, timu ambayo kiukweli ilipepeta Sofapaka mabao 4-0 ndani ya robo fainali na ikapata tiketi ya kuingia kwenye nusu fainali, itakuwa inakipiga dhidi ya hawa wakiwa ni AFC Leopards. AFC Leopards waliwashinda Compel FC wakaingia awamu ya nusu fainali. Itakuwa ni mechi nzito, mechi ya mapema, KCB dhidi ya Kariobangi Sharks ugani Police Sacco. Na mechi hizi zote mbili zitakuwa zinachezewa katika uga wa Police Sacco ulioko maeneo ya South C hapa jijini Nairobi. Kiubashiri wangu kimimi Brian Mose nitakuwa nasimama na Kariobangi Sharks, timu ambayo kiukweli imefanya mambo makubwa sana ndani ya Ligi Kuu Taifa Kenya. Angalia mechi zao karibu tatu za mwisho, wakishika timu ingine kizani, mabao ni manne, yakiwa machache sana ni mawili. Hapa Kariobangi Sharks itakuwa inakuja kuonyesha ubora wao dhidi ya KCB. Simama na Kariobangi Sharks. Kenya Police, timu ambayo iko chini ya kocha Salim Babu ambaye pia ni kocha wa timu ya taifa ya kandanda kwa wachezaji walio chini ya umri wa miaka 20 sawa na wale walio chini ya umri wa miaka 18 kwa wanaume, itakwenda kipiga dhidi ya AFC Leopards wakiwa hawa AFC ni watoto wake Thomas Trucha, huyo ndiye kocha wa AFC Leopards. Mechi nzito, mechi aina yake, mechi ambayo itakuwa inachezwa kuanzia majira ya saa 9. Hapa kuwekeza kiukweli itakuwa ni mechi nzito, lakini weka GG, lakini mshindi lazima apatikane. Angalau hii ni nusu fainali, lazima fainali mtu apatikane wa kucheza fainali wa mechi kati ya mshindi, mechi kati ya KCB na Kariobangi Sharks, mshindi atakuwa anakutana na mshindi wa mechi kati ya Kenya Police dhidi ya AFC Leopards. Tusonge mbele sasa, na ni kwamba kiukweli West Ham wamefanya mambo mazuri.